Tukisalia katika siasa za chama cha UDA ni kwamba aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri na baadhi ya wabunge wa chama cha UDA katika kaunti ya Nakuru wamejitenga kutoka chamani humo. Wanadai kwamba chama hicho katika ngazi ya kaunti kimekuwa kikiendeshwa na mtu mmoja, na hii ni kutokana na wanachama wakuu ambao wamechangia kukipotosha. Kulingana naye, chama cha UDA kitapoteza umaarufu na huenda ikakadiria hasara kubwa wakati wa uchaguzi wa chama unaotarajiwa mnamo Agosti ama Aprili hadi Agosti mwaka huu. Aidha, amekiri kuchagua mmoja kati ya vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza na kujiunga nacho, akilenga kurudi katika ulingo wa siasa.
When you come to Nakuru County, there is a problem. You know the messes which have been done here. Chama hapa imekuwa ni ya watu binafsi. Watu binafsi wamekuwa ndio wenye chama. And you know that. Na imetuletea shida mingi sana. Na kwa sababu ya hizo shida, mi nataka kuondokea hiyo shida. Serikali yetu iko na chama mingi sana, almost 18. Ile rais ameunganisha, imetengeneza coalition pamoja. Mimi nikuwa mtu naangalia mbele, nikaona wacha hiyo chama ya UDA niwachie wale wanahusika naye, wawe na hiyo chama, waendeshe hiyo chama. Mimi nitatafuta apart from those 17, 18 parties, I'll look for one party. Ile haitakuwa na dispute na chama ingine hapa kwetu, na kwa sababu nataka amani, tuendeshe hiyo chama kwa njia mzuri, tutafutie rais kura, kwa sababu tukibaki na one party called UDA hapa kwetu, and I know you for the estate, you know the ground will not be good for us. It will be very hostile. The same county hii nasikia ile fertilizer imeletwa ya mavi ya kuku, mavi ya ng'ombe, nini, mavi ya punda. The people who doing that wametoka hapa kwetu. The same place. The people who have grabbed land kila pahali. I don't want to mention because you for the estate, you know. Grabbing land everywhere hapa is the same system ya watu.
Naye kiongozi wa chama cha Safina Party Jimmy Wanjigi amelitaka eneo la Nyanza kuwa makini na kufanya uamuzi wa busara katika uchaguzi mkuu ujao. Wanjigi.